Akizungumza na ZBC kuhusu kubakwa kwa mwanafunzi wa kidato cha 4 na mwalimu mkuu wa skuli ya msingi Mtende, amesema ushahidi ukikamilika katika swala hilo, hatua za kisheria zitachukuliwa ili kuokoa vizazi vya sasa na baadaye. Amesema ni jambo la kusikitisha kuona mwalimu ambaye ni tegemeo la taifa kujihusisha na vitendo hivyo ambavyo ni kinyume na maadili.
Kama kiongozi, jambo hili linakera hata kusikia, licha kuwa nimelichukuliaje, lakini linakera hata kulisikia kwa mtu ambaye huwa ndio kioo cha jamii. Sehemu yote ya jamii, mtu akiitwa mwalimu anakuwa ni mfano, kigezo kizuri kwa kila jambo. Sasa kwa kweli, nikiwa kama kiongozi wa serikali kwa wilaya na kwa niaba ya mkoa wetu wa Kusini, kwa kweli hatukufurahishwa na jambo hili, na kwa sababu tu hatukufurahishwa, tutahakikisha kwamba jambo hili linafuata mkondo wa taratibu za kisheria. Mwalimu ni mtu ambaye tuna jamii inamtarajia kusimamia watoto wetu. Sasa ikiwa mwalimu kama tunampelekea watoto wetu, yeye ndiye anakuwa sasa bilisi wa kwanza kwa mwanafunzi yule, hatutarajii pahali hapo kuwa na matokeo mazuri.
Naye baba mzazi wa mtoto huyo Bwana Haji Vuainahoda ameviomba vyombo vya sheria kulifuatilia na kulichukulia hatua swala hilo.
Siku ya mbio za Mwenge nikafuatilia kwa vikundi ya watu wakansikia, wakaniona, wanatafuta njia ili nisipate habari yoyote. Ya Jumatano nikamwendea mtu ambaye mie njo kanlee kwa kumlaumu hawajankaila hali halisi ambayo inatendeka imetendeka Mtende juu ya mwanangu, na njo akanka halisi kwa kuwa mwanao Jumapili wakati wa milango ya saa sita sita kevukende ngomani akangia nyumbani na mwalimu mkuu wa skuli ya Mtende. Baada ya kumhoji ni suala ambayo lya mwelekeo wa muda mrefu ambalo linakuendelea baina ya huyo mwanangu na yeye mwalimu.
Mtoto aliyefanyiwa udhalilishaji huo ameelezea kwa masikitiko makubwa kadhia hiyo na ameitaka jamii kwa kitu kimoja kupiga vita vitendo hivyo.
Form 2 nataka kukaribia mtihani, akamfata nikamwambia sitaki, ila akamfata namzungurusha kuno tuvyo pasi mtihani form 4 akanyita kunyita nkenda.
Ni Juma.